Harakati za Bongo.
Kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika kati ya AS Vita ya Congo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka nchini Tanzania, ambapo unaweza kuifahamu AS Vita ni timu ndogo iliyopo kwenye viunga vya jiji la Kinshasa, Congo, DR Congo. AS Vita ni timu iliyopo kwenye viunga vya jiji la Kinshasa nchini DR Congo na imeanzishwa mwaka 1935 ikiwa inaitwa Renaissance, lakini baadaye mwaka 1939 ikabadilishwa jina na kuitwa Victoria Club. Mnamo mwaka 1971 timu hiyo ilibadilishwa tena jina na sasa ikaitwa Association Sportive Vita Club, kwa kifupi AS Vita. Jina la utani la AS Vita ni Black Dolphins. Katika nchi ya DR Congo, AS Vita ni timu yenye mafanikio sana katika ligi ya soka nchini humo maarufu kama Linafoot, ikiwa imeshinda jumla vikombe 14 vya ligi kuu. Vita wapo nyuma ya TP Mazembe Englebert ambao wao wanaongozwa kwa kuchukua vikombe 16 vya ligi ya DR Congo. Klabu ya AS Vita inashiriki michuano ya kimataifa ya ngazi ya klabu kama ligi ya mabingwa Afrika maarufu CAF Champions League. Vita imeshiriki katika misimu 14 na kutoa ubingwa mwaka 1973 wakiwafunga Asante Kotoko ya Ghana, huku wakishika nafasi ya pili mwaka 1981 baada ya kufungwa mchezo wa fainali na klabu ya JET Ols ya Algeria ambayo kwa sasa inafahamika kama JS Kabylie. Mwaka 1978 waliishia hatua nusu fainali na kutolewa klabu ya Hafia FC nchini Guinea kwa goli la ugenini baada ya kufunga magoli 2-0 nchini Guinea na wao kufungwa magoli 3-1 wakiwa nyumbani. Vita hawakuishia hapo. Mwaka 2014 pia walicheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kufungwa na klabu ya ES Setif ya Algeria kwa goli la ugenini baada ya sare goli 1-1 nchini Algeria na sare ya goli 2-2 nchini Congo. Katika michuano yote ya kombe la shirikisho, AS Vita imeshiriki michuano hiyo mara 4 ikiwa ni pamoja na kufika hatua ya makundi mwaka 2008, 2009 na 2010, huku wakifika fainali michuano hiyo mwaka 2018 na kupoteza mbele ya klabu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Kikosi chao kitashuka dimbani leo kitamkosa beki wao Darius Mondia Kalonji, beki wa kati, baada ya kutoka kwa kadi nyekundu katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Ahly ya Misri na Vita kupoteza kwa magoli 2-0. AS Vita ni klabu iliyobarikiwa kuwa na wachezaji wazuri katika maeneo yote ndani ya uwanja. Miongoni mwa wachezaji wa kuchungwa na klabu ya Simba kwenye mchezo wao wa leo ni pamoja na Ngoma, Moloko, Kisinda, Makusu na wengine wengi. AS Vita ina wachezaji watatu tu wa kigeni ambao ni pamoja na golikipa Lokong kutoka Kameruni, kiungo mshambuliaji Omali Sidibe kutoka Mali na mshambuliaji Aluku kutoka Kamerun. Mara nyingi kocha wa AS Vita Florence Ibenge ni muumini wa soka la kasi na kushambulia haswa anapokuwa nyumbani, na ndio maana matokeo yao mengi wanapata kwenye uwanja wao nyumbani na viwanja vya ugenini. Tangu Juni 2017 hadi sasa Vita imeshacheza jumla michezo 11 ya ligi ya mabingwa Afrika na ile ya kombe la shirikisho na haijawahi kufungwa kwenye uwanja wao nyumbani. Kila laheri Simba mnyama katika mchezo wa leo mbele ya AS Vita. Hakika Watanzania wengi wapo nyuma yenu, mpate matokeo mazuri na mlitangaze nchi ya Tanzania vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wekundu wa Msimbazi Simba.
Harakati za Bongo.